Tumeshiriki mikutano miwili, CCM na Chadema. Hiki ndo tumekiona. Vipi, umeonaje kwenye kampeni? Umepata chochote? Ndiyo, kampeni nimeiona, lakini nimeona tu watu wanaongea, pia miziki mingi. Kwa kweli sijaelewa kitu chochote, sijajua wanazungumza nini. Mimi kitu ambacho nimeona kizuri ni mziki na vile ambavyo watu wanacheza, basi ndo nimefurahia. Wewe vipi, umeona jambo gani? Umeona ni mambo mazuri yoyote umepata au? Mimi nimemwona MC alikuwa anazungumza, lakini sijatambua anazungumza kitu chochote. Sijajua anazungumza nini. Vile vile nimeona mbunge akija kwenye mdomo, nimepata tu nimeona kwenye mdomo amesema bomba na maji basi, lakini mengine yote sijaelewa. Alafu nimeona kwenye mdomo pia akitamka milioni. Alafu pia nimeona neno ajira kwenye mdomo, na pia nimeona neno kwamba wanipigie kula basi. Kwa mimi nimeona tu, nimewaangalia basi. Kwa hiyo mambo ambayo yamefanyika pale kwa kweli sijaona chochote, sijaelewa kitu chochote pale. Vipi, umewahi kuhudhuria kampeni? Umeshawahi? Mimi ukiniambia nenda na niye kwenye kampeni sasa unanitukana. Kwa mfano leo mara ya kwanza kufika kwenye kampeni. Nimefika, nimesimama mpaka mimi mwenyewe nimechoka. Nikasema hapa hivi nimekuja kufanya nini? Hakuna faida yoyote. Watu wanaongea tu miziki miziki, sijui wanaongea nini. Mimi nimeona kama napoteza muda. Kwa kweli sijawahi, leo ni mara ya kwanza. Sijawahi kabisa. Kwa kweli kwa jinsi nilivyoona kwenye kampeni, hamu ndio imekatika kabisa. Sina hamu tena. Kwa sababu mimi nikienda ina maana naenda kusimama tu naangalia watu, naangalia sura za watu basi. Kwa hiyo mwisho wa siku nitachoka mimi mwenyewe. Nitapoteza lengo la kuja kwenye kampeni. Kwa hiyo sina hamu kabisa. Sijawahi. Yaani leo ndo mara ya kwanza kwenda. Nimefika lakini sijaona umuhimu, nimekaa tu nimezubaa, watu wanaongea tu basi. Na vile vile kwenye kampeni leo ndo mwisho. Kurudi tena hapana. Yaani leo ndo mwisho. Mara nyingi sisi kama viziwi huwa tunaangalia matendo ya mtu tokea kipindi cha nyuma amefanya nini, lakini asilimia kubwa sisi huwa tunasema kwamba sisi tunachagua sura, tunaangalia sura basi. Sura yake kama ni mbaya sisi hatuwezi kumchagua, lakini kama sura yake ni nzuri basi tutachagua. Mwenye sura mbaya tutamtupa. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo tu kwa kuchagua sura basi. Mimi sitaenda, nitakaa tu nyumbani basi, kwa sababu mimi sijui kiongozi bora ni yupi, hawatushirikishi sisi kama viziwi. Sasa naenda kufanya nini? Kwa hiyo siwezi kujua kiongozi bora ni yupi. Kwa kweli kitu ambacho sisi tunaomba, ambacho tunakisisitiza serikali kwa muda uliobaki, angalau wajaribu kuweka wakalimani. Utakuta kwenye TV zingine hakuna wakalimani. Kuna hotuba zinapita kwenye TV hakuna wakalimani.